جمال ربوع قلبي يخضر إحساسي ودربي وملامحي حين اهتديت.
نور الهداية زار صدري، هو مبتدأ أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni Bidayatul Hidaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fakun, basi kuwa, ayuha talibu, ewe mwanafunzi, min alfariqi alawwali, ni kutokamana na pote la kwanza. Wahdhar, na utahadhari, an takuna, uwe, min alfariqi thani, ni kutokamana na pote la pili. Fakam min musawwifin, ni wangapi wenye kufanya kisha, ajalahul ajalu, yamemfanyia haraka yeye mauti, kabla taubati, kabla ya kutubia, fakhasira, akakhasirika. Wa iyaka, na kutahadharisha, thumma iyaka, kisha na kutahadharisha, antakuna, uwe, min alfariqi thalithi, ni kutokamana na pote la tatu. Fatahlika, utaangamia, halakan, maangamivu, la yurja, hakutarajiwi, maahu, pamoja na hayo maangamivu, falahuka, kuna lisaada kwako. Wala yuntadharu, wala hakungojewi, salahuka, kutengea kwako. Fa in qulta, ukisema, fama bidayatul hidaya, ni upi mwanzo wa uongofu? Liujarriba biha, ili nijaribu kwa mwanzo huo, nafsi yangu. Fa'lam, jua, anna bidayataha, kuwa mwanzo wake, dhahiratu taqwa, ni dhahira ya taqwa, wa nihayataha, na mkomo wake, batinatu taqwa, ni undani wa taqwa. Fala aqibata, hapana jinsi ya mwisho mzuri, illa bittaqwa, illa ni kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Wala hidayata, wala hapana jinsi ya uongofu, illa lilmuttaqin, isipokuwa kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wattaqwa, na taqwa, ibaratun, ni ibara an imtithali awamirillahi, na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Fahuma qismani, basi hivyo ni vigawanyo viwili. Waha ana, na mimi hivi, ushiru alaika, na kushiria juu yako, bijumlatin, jumla, mukhtasaratin, iliyopetwa petwa, min dhahiri ilmi taqwa, kutokana na dhahir ya ilmu taqwa, fil qismaini, katika vigawanyo viwili, fil qismaini, katika hivyo vigawanyo viwili, jamian, vyote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fakun, kuwa, ayuha talibu, ewe mwanafunzi, min alfariqi alawwali, ni kutokamana na pote la kwanza. Wahdhar, na utahadhari, an takuna, uwe, min alfariqi thani, ni kutokamana na pote la pili. Fakam min musawwifin, ni wangapi wenye kufanya kisha, ajalahu alajalu. Hii fakam min musawwifin, kam iliyoko hapo ni kam ya khabaria, si kam ya suali. Kam ya khabaria yafaidisha wengi. Kam ya khabaria yafaidisha wengi. Kam min alimin, ni wanazuoni wangapi? Maana yake ni wengi. Fakam min musawwifin, ni wangapi wenye kufanya kisha, maana yake ni wengi. Na kam ya khabaria tamyizi yake huwa ni majrur. Kam ya kuuliza ndio ambayo kwamba kinachokuja baada yake huja hali ya kuwa ni marfu. Kwa hivyo kam iliyoko hapa ni kam ya khabaria. Tumesema kam ya khabaria yafidisha nini? Yafidisha wengi. Kam ya kuuliza huwa yatakajibu. Dhahiri mtu akisema kama adadu tullabika mathalan, kama adadu tullabika, idadi ya wanafunzi wako ni wangapi? Huyu atakajibu, atakaomwambia ni 20, 30.
Lakini tutakwambia kam min alimin, maanake hatakijibu huyo. Kam min alimin ni wanazuoni wangapi? Maanake ni wengi. Hadhir ya shabab waldea, unaelewa? Haya, udhanye masharifu mnaojiita masharifu nyinyi, ngaji si sharifu wewe, lakini ile kujibandika kama sharifu naweza kaa nasomesha hapa kumbe uko dunia nyingine. Fakam min musawwifin, ni wangapi wenye kufanya kisha, ajalahu alajalu, yamemfanyia haraka yeye mauti, kabla taubati, kabla ya kutubia, fakhasira, akakhasirika. Wa iyyaka, na kutahadharisha, thumma iyyaka, kisha na kutahadharisha, antakuna, uwe, min alfariqi thalithi, ni katika pote la tatu. Fatahlika, utaangamia, halakan, maangamivu, la yurja, hakutarajiwi, maahu, pamoja na hayo maangamivu, falahuka, kunali saada kwako. Watu wengi huko Mombasa ufasiri falah ni kufaulu, watu wengi wafasiri hivyo. Tafsiri ya Mambrui tuliposomeshwa ilikuwa zikitofautishwa, najah ni kufaulu, falah ni kunali saada. Hadhir ndio zilikuwa zikitofautishwa. Ulaika humul muflihuna, tafsiri ya Mambrui huwezi ukafasiri wao ndio wenye kufaulu. Mombasa tu usema hivyo, lakini kwa tafsiri ya Mambrui ulaika humul muflihuna, hao ndio wenye kunali saada. Ukitaka kusema hawa ndio waliofaulu useme ulaika humun najihuna, sawa. Lakini ulaika humul muflihuna, hao ndio wenye nini? Kunali saada. Na hapo ndio tumefasiri tukasema la yurja, hakutarajiwi, maahu, pamoja na huko kuangamia, falahuka, kunali saada kwako. Wala yuntadharu, wala hakungojewi, salahuka, kutengea kwako. Fa in qulta, ukisema, fama bidayatul hidayati, ni upi mwanzo wa uongofu? Liujariba biha, ili nijaribu kwa huo mwanzo, nafsi, nafsi yangu, fa'lam, jua, anna bidayataha, kuwa mwanzo wake, dhahiratu taqwa, ni dhahira, ni nje ya taqwa. Katika ile sherehe tunayoipitia Alkifaya, sherehe ya hii Bidayatul Hidaya, kuna kitabu chaitwa Alkifaya, pale ndani ameandika tofauti kidogo, ameandika fa'lam anna bidayataha dhahiru taqwa, hakutia te dhahiru attaqwa. Ama katika hii tunayoisoma hii nuskha yetu, fa'lam anna bidayataha dhahiratu attaqwa, tumefahamiana. Na huku mbele wa nihayataha batinatu, hapa kwetu kule imeandika wa nihayataha batinu bilate. Fa'lam, jua, anna bidayataha, kuwa mwanzo wake, dhahiratu taqwa, ni dhahira ya taqwa, nje ya taqwa. Wa nihayataha, na mkomo wake, batinatu attaqwa, ni undani wa taqwa. Fala aqibata, hapana jinsi ya mwisho mwema, illa bittaqwa, isipokuwa kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Wala hidayata, wala hapana jinsi ya uongofu, illa lilmuttaqin, isipokuwa kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wattaqwa, na taqwa, ibaratun, ni ibara, an imtithali awamirillahi, na kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Hiyo ndio taqwa. Fahuma, basi hizo mbili, qismani, ni vigawanyo viwili. Wahaana, na hivi mimi, ushiru alaika, na sheria juu yako, bijumlatin mukhtasaratin, kwa jumla iliyopetwa petwa, min dhahiri ilmi taqwa, kutokana na dhahir ya ilmu ya taqwa, fil qismaini, katika hivyo vigawanyo viwili, jamian, vyote. Fil qismaini, angalia huko nyuma, fahuma qismani imekuja bila alif na lamu na hapo imekuja fil qismaini imekuja na alif na lamu.
Ina maana hizo qisman ni zile zile, na ndio maana tumefasiri fil qismaini, katika hivyo vigawanyo viwili, jamian vyote. Al iliyoko hapa inaitwa al gani? Wale mnasoma na hao, hii al iliyoko hapa ni al-ahdu dhikri. Al iliyoko hapa ni ya al-ahdu adh-dhikri dhahiri. Baadaye wale ambao hawakuelewa al-ahdu dhikri wamuulize huyu Bakomoro, wamuulize huyu Muhammad, uulize kina Abbas, wataeleza al ya al-ahdu dhikri ni ipi. Hizi al, kuna al ya al-ahdu dhikri, kuna al ya al-ahdu dhihni, kuna al ya al-ahdu al-hudhuri. Tufahamiana? Basi waulizeni wenzenu walio mbele yenu, watawafahamisha ni ali gani. Someni. Fala aqibata, hapana jinsi ya mwisho mwema. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tulisoma kwamba watu katika kutafuta ilmu wako vigawanyo vingapi? Cha kwanza ni wale wanaotafuta ilmu kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Tulisema hawa wamefaulu, si ndio hivyo? Sampuli ya pili ni kutafuta ilmu, tulisema ni watu sampuli gani kulingana alivyogawanya Imam Ghazali, eh? Ni wale ambao wasoma ili mambo ya maisha ende vizuri, si ndio hivyo? Mtu ana mashahada, mtu ana madigrii, atapata kazi mzuri, atapata mshahara mzuri, hana lengo la kuonyesha watu, lakini yeye amesoma ili mambo yake iende vizuri, akimbie na magari, si ndio hivyo? Tumesema Imam Ghazali alisema huyu hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni akimbilie kutubia huyu, si ndio hivyo? Hukumu yake afanye nini? Akimbilie kutubia huyu. Akasema mtu wa sampuli tatu ni mtu sampuli gani anatafuta ilmu? Ni yule ambaye atafuta ilmu kwa ajili ya kuonyesha watu, si ndio? Kukusanya takataka za dunia. Yule ambaye atafuta ilmu kwa sababu Wale marika zake wamuone kwamba yeye ni yeye. Hadhir, tukasema huyu ni katika nani? Ni katika wale mapite aliwaita min alhamqa almaghrurin. Sema Imam Ghazali ni katika ile mijipite ambayo kwamba wameghuriwa. Sasa huku kumalizia huu mlango al-Imam al-Ghazali asema fakun ayuha talibu min al-fariqi al-awwal, wewe uliyekuja hapa Swalihina kusoma na yule ambaye amekwenda madrasa nyingine kusoma, ajitahidi katika haya makundi awe kundi la ngapi? Wale wanaosoma kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Sawa. Tahadhari, wahadhar an takuna min alfariqi thani, tahadhari usiwe kundi la pili. Lipi? Wenye kutafuta ilmu kwa ajili ya maisha yao yatengee. Sawa. Asema akaeleza sababu, asema waweza kuwa lengo lako wewe wasome ili maisha yako yatengee, utatubia baadaye. Asema fakam min musawwifin ajalahu alajalu qabla tauba, ni wangapi walitia nia hiyo kwamba nitatubia, lakini hakufika huko kutubia, mauti amemchukua. Kuna msemo katika hii social media huko sana, msemo mzuri na mawaidha, wameandika pale juu, wasema qissatun qasira, manake kisa kifupi. Chini wakaandika nama, alilala wala yastayqidh, hakuamka tena. Kisa kifupi tu, amelala hakuamka tena. Yani mtu amekwenda amelala, ana mipango mingi, kesho mimi nikiamka nitafanya hivi, wala yastayqidh, hakufanya nini? Hakuamka. Sawa. Pale juu ameanza qala, pale juu ameanza hivyo. Kwanza ameandika qissatun qasira, kisha akaandika qala saatubu ghadan. Kiswa kifupi tu, alisema nitatubia kesho. Fanama, akalala, walam yastayqidh, hakuamka. Si kisa kifupi hicho au ni kirefu? Alisema nitatubia kesho, sawa, akitarajia kesho atafanya nini? Ataamka. Alipokwenda kulala akafa kabisa. Sasa na Imam al-Ghazali asema fakam min musawwifin ajalahu al-ajalu qabla at-tauba, ni wangapi wasema kesho kesho, akitahamaki mauti amemchukua na hiyo kesho haikumfikia. Sasa hapa kisha Imam al-Ghazali angalia, huu ni mtu wa pili. Ama kundi la tatu alisema wa iyyaka thumma iyyaka. Kundi la pili alisema wahdhar. Kundi la tatu alisema wa iyyaka thumma iyyaka, kwa sababu hili kundi la tatu la wale wanaotafuta ilmu kwa ajili ya kutatiza wengine na kukusanya takataka za dunia, hili kundi ni matata sana. Al-Imam al-Ghazali asema utaangamia kuangamia, la yurja ma'ahu falahuka wala yuntadharu salahuka. Fama bidayatul hidayah. Sasa mtu akajiuliza, huu mwanzo wa uongofu ambao Imam Ghazali atueleza ni upi? Imam Ghazali asema bidayatul hidayah ni taqwa, mwanzo wake ni taqwa. Bidayatul hidayah mwisho wake ni taqwa. Tufahamiana? Ukiwa na taqwa ya nje ni bidayatul hidayah, ukiwa na taqwa ya ndani ni nihaya, ndio mkomo wa bidayatul bidaya. Kisha akasema taqwa ni imtithalul awamiri wajtinabu nawahi, ukifuata maamrisho na ukijiepusha na makatazo, hiyo ndio taqwa. Sasa hivi ni vitu viwili, al-awamiru wan-nawahi. Al-awamiru ni ufuate, an-nawahi ni ujikataze, ukomeke. Na ndio Imam al-Ghazali asema wa ana ushiru alaykum wa ha ana ushiru, asema fahuma qismani. Kwanza asema hivi vigawanyo viwili. Utajiuliza vigawanyo viwili vintoka wapi? Vintoka kwamba takwa ni mambo mawili, imtithalu al-awamiri wajtinabu an-nawahi. Kwa hivyo kuna al-awamiru, kuna an-nawahi. Ukitaka kuwa na takwa, fuata maamrisho, jiepushe na makatazo. Ukifuata awamiri Ukitojikataza na makatazo huna takwa, na ukijikataza na makatazo usipofuata awamiri huna nini? Huna takwa. Mnaelewa vijana? Kwa hivyo Al-Imam Al-Ghazali asema katika hichi kitabu, kwa sababu ndio mwanzo wa kuongoka, atatueleza hivi vigawanyo vingapi? Viwili. Atatueleza kwanza al-awamir, kisha mwisho atatueleza an-nawahi. Kitabu hichi tunachokisoma Bidayatul Hidaya, kitieni akilini, kitieni akilini. Mwaweza mkakiona leo ni kitabu kidogo, lakini nawahakikishia katika umri wenu mnaokwenda mbele mtakihitajia. Mtakihitajia. Kidhibitini vizuri, wala msidharau mkasema hakina mtihani. Hizi ad-durusul idhafia, na ad-durusul idhafia zina faida yake. Tutasoma, mtakuja kuona kwamba mwanadamu akitakuwa karibu na Mwenyezi Mungu afanye hivi, afanye hivi, kwa kiasi ambacho wewe mwenyewe ukiyafuata yale ambayo Imam Ghazali ameandika katika Bidayatul Hidaya, ukiyatabikisha katika maisha yako, utauhisi moyo wako uko karibu na Mwenyezi Mungu. Yafahamika hayo, lakini insha Allah kesho tutakuja kuanza hii alqismu alawwalu fi taati, ambazo hizi fi taati tuanza na al-awamir. Tuanza na nini? Al-awamir. Kisha mbele mtakuja kuona alqismu thani, ambapo hiyo alqismu thani itakuwa tuingia katika ijtinabu an-nawahi. Sasa kesho tuanza katika imtithalul awamir, baada ya hapo tutakuja kuingia katika ijtinabu an-nawahi. Mwenyezi Mungu inshallah tubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe elimu yenye manufaa na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا، قربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وخلة قياما علما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. ورب زدنا علما وارزقنا فهما. وفهمناها سليمان وكلنا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم، يا رب موسى وهارون، ويا رب إبراهيم، ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.